Hii ndiyo nyumba ambayo Alimamu Ali anamsifia mtoto wake ya kwamba hautokuta hawa watu walioishi katika zama zilizopita wamehamia sehemu nyingine yoyote tofauti na nyumba hii. Alafu mwisho anamtanabahisha ya kwamba wakaannaka an qalilin qad sirta ka ahadihim, anamwambia ewe kijana wangu, naona kabisa wewe mwenyewe baada ya muda mfupi utakuwa mfano wao. Vipi? Kwa maana wewe leo hapa unaishi, yani huu ndio wakati wako uliopo, lakini itakuja kipindi watu watahesabu kwamba wakati huu ni wakati uliopita. Kama ambavyo wale ambao nakwambia uwaangalie wakati wanaishi walikuwa wakiishi kwa anwani ya kwamba ni wakati uliopo, lakini sasa hivi nakwambia angalia katika wakati wao, yani wakati uliopita. Hivyo na wewe mwanangu, muda si mrefu utakuwa kama wao. Kwa nini Alimamu Ali ibn Abi Talib anamwambia kijana wake Alimamu Al-Hasan ya kwamba an qalilin sirta ka ahadihim, kwamba baada ya muda mfupi tu na wewe utakuwa kama wao? Hii ni ishara ya kutosha kabisa katika kuashiria ya kwamba maisha ya duniani ni maisha mafupi. Tulishawahi kuzungumza katika vipindi vilivyopita ya kwamba hata kama utasema wewe umeishi miaka 200, lakini si lolote, si chochote haya maisha ya duniani. Hivyo Alimamu Ali akaona amweke wazi kijana wake ya kwamba wakaannaka an qalilin qad sirta ka ahadihim, na wewe muda si mrefu utakuwa kama wao. Hiki ni kipengele kifupi mno ambacho kinamuhimiza Alimamu Al-Hasan kama mtoto, na vile vile kinatuhimiza mimi na wewe kama wafuasi katika kurejea na kuangalia maisha ya waliopita. Kwa sisi ambao tunaishi leo hii, hatuna njia za kurejea katika maisha yao tofauti na kuelekea katika zile sehemu ambazo walikuwa wakiishi, ama kusoma katika vitabu vilivyoandikwa juu ya maisha waliokuwa wakiishi. Inawezekana jambo la kwanza likawa ni gumu zaidi, jambo la kuzizunguka dunia na kuanza kutalii na kuangalia kwamba watu fulani walikuwa wanaishi hivi, haya ndiyo majumba yao waliokuwa wakiyajenga, na hii ndiyo ilikuwa ni lifestyle yao. Kwa baadhi ya watu ikawa ni ngumu swala hili. Lakini njia ya pili ya kusoma na kujua kwamba watu hawa walikuwa wanaishi vipi, pia tuseme ni vigumu kwetu? La hasha. Hii ni njia ambayo mimi na wewe na yule tunaweza kuifanikisha ikiwa tutafunga mkanda, hususan katika ulimwengu wetu huu, ulimwengu ambao umejawa kila aina ya nyenzo ya kumfanya mwanadamu aweze kusoma. Unaweza kusema wewe ni kipofu, Mwenyezi Mungu amekuchukulia neema ya macho, hauwezi kuangalia vitabu na makaratasi. Siku hizi tuna vifaa vya kuweza kuwasaidia watu kama hawa kuweza kusoma. Wewe hausikii, basi unaweza kuona. Almuradi tu ni kwamba uweze kusoma na kutambua kwamba watu walioishi katika miaka iliyopita walikuwa wakiishi katika mfumo fulani, na baada ya hapo uchukue somo na funzo kutoka katika maisha yao.
بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.